Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa, na hatukuweza kusema kwamba tuonyeshe filamu tatu tu badala ya filamu 10, kwa sababu kusema kweli zile zote 10 zinaonyesha ile kiwango cha juu na watu wameshachagua.
Vipi utafutaji wa watu kupiga kura ukilinganisha na tuzo za mwaka jana?
Mwaka huu watu wengi wamejitoa sana sana kupiga kura, na nadhani itavunja rekodi, na hasa nikiangalia kwamba kuna hii jopo la pili ambapo tumetaja filamu 10 tu ambazo tutapiga kura. Watanzania wamechangamkia sana swala hili na hawataki tena kuonekana kwamba kwa jina tu ndio wanashinda watu. Wanataka kuona ubora wa uigizaji ndio unashinda katika tasnia hii, katika tamasha hili.
Okay, kwa upande wangu kidogo mheshimiwa, nataka tuzungumzie hizi categories, lakini category ya waigizaji bora wa kiume, tumeona kuna baadhi kama Duma hayupo pale na wengi walikuwa wanatarajia hilo.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Labda hii mkanganyiko labda unaweza ukaizungumziaje?
Mimi siwezi kuzungumzia kwa Duma peke yake, ni kwamba kusema kweli jopo la filamu la majaji, jopo lilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo watazamaji wa jopo, majaji wa kwenye jopo, wao wanachagua kuangalia viwango gani vya uigizaji mwigizaji fulani amefanya katika filamu fulani. Hawatazami kwamba huyu jina lake ni fulani. Tunatazama filamu na jinsi alivyocheza katika ile filamu. Sasa inawezekana, mimi sisemi kwamba inawezekana kwamba katika watu 15 waliochagua nani mtazamaji bora, mwigizaji bora, nani hakuwepo, kwa sababu hao 15 hawakuona kwamba amecheza vizuri katika hiyo filamu. Lakini pia tukumbuke pia kwamba mwigizaji bora anapigiwa kura na wananchi. Sasa kama hayupo, kuna wananchi, kuna jaji, wote wawili wamesaidia katika kuchagua
Kwa maana hiyo kwamba hakufanya vizuri katika
katika filamu hiyo aliyocheza ambayo imeingia katika mashindano.
Ni filamu gani hiyo?
Sasa siwezi kukumbuka.
Okay, katika categories nyingine tuziangalie sasa hii ambayo ameingia Wema Sepetu, sijui ni category gani ameingia katika category ngapi Wema Sepetu?
Ndio. Ndio. Wema Sepetu ameingia katika kategori, nadhani sasa hivi ni kategori mbili. Kwa sababu ya filamu bora pamoja na mwigizaji bora.
Okay.
Yeah, more than a woman.
Okay.
Yeah.
Okay, ushindani ukoje unavyoona katika hizi category tofauti na mwaka uliopita?
Ni mkubwa sana, na watu wengi wanafikiri tu kwamba fulani ndio atakayeshinda. Haiwezekani, kama hivyo ulivyoona kwamba Duma hata kupita katika duru la pili hakuingia. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa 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 mno. Waigizaji kutoka mitaani huko wengi, na waigizaji wadogo wadogo. Mimi in fact kuna waigizaji ambao nadhani mwaka ujao itabidi waingie katika filamu zangu moja kwa moja, kwa sababu wameonyesha umahiri mkubwa sana katika kazi ambazo nimeziona mwaka huu.
Okay. Kuna swala ambalo nilikuuliza kuhusu baadhi ya filamu za mwaka 2016, 17 na 18 zimeingia kwenye hii shindano.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Okay. Wakati mnaanza sidhani kama ilikuwepo hii procedure kwamba filamu za miaka mitatu iliyopita zinaingia. Ilikuwa kama sikosei ni mwaka uliopita.
Tangu mwanzo tulikuwa, in fact tulivyoanza mwaka jana ilikuwa filamu kuanzia mwaka 2015 mpaka 17 zilikuwa zinaruhusiwa. No, in fact tulikuwa tumesema kwamba hatuna kiwango. Mwaka huu ndio tumeweka kwamba kuanzia 16, 17 na 18. Mwaka ujao tunafanya 17 na 18 tu. Mwaka unaofuatia tutafika mwaka 20, itakuwa 20 19 peke yake, kwa sababu filamu tunazipunguza sasa taratibu ili kuweza kufikisha kwamba hii ni washindi wa mwaka ule.
Mwaka moja mmoja. Okay.
Filamu zilizotengenezwa mwaka ule. Basi kwa sasa hivi filamu zilizotengenezwa mwaka huu tungezihesabu.
Wasiojua labda ni wasanii wangapi wameingia katika hizo kategori mbalimbali na filamu ngapi?
Filamu ambazo zimeingia katika kinyang'anyiro cha pili ni filamu 28 na waigizaji ni wengi, lakini ukiangalia hapa tuna waigizaji wasiopungua 20 ambao wanashindania best actor na best actress, wasiopungua 20.
Katika kategori ngapi?
Katika hizo kategori mbili za best actor na best actress kuna at least actors 20 ambao watagombania hizo nani.
Okay.
Okay, na labda tukigeneralize sasa katika washindi katika kila category, na mlisema kuna baadhi ya mtonyo utatoka.
Award. Ndio.
General tukisema ni utatoka pesa kiasi gani kwa tuzo zote?
Nimekuelewa.
Yaani kila mshindi waga anachukua pesa.
Ndio.
Okay. Na tukiangalia katika category zote ni mtonyo kiasi gani utatoka jumla yake?
Ndio. Best actor anapata milioni 5, best film anapata milioni 5, best film milioni 5, best actor milioni 5, best director ni milioni 3, best writer milioni 3, best script screenplay nadhani milioni 3 tena, best camera milioni 3 vile vile, best nini za documentary ni milioni moja moja, wale wanashinda kwenye documentary. Kwenye series nazo pia wanapata milioni 5 5 kwa best series.
Jumla shilingi ngapi sasa?
Hazipungui milioni, nadhani milioni 50 kwa ujumla, yeah, au milioni 45, kitu kama kile, yeah.
Ah, okay. Okay. Shukrani.
Kwa hiyo bado ziko hela nyingi za kugombea, na mwakani nadhani zitakuwa zaidi.
Jina tena ujitambulishe.
Jina langu Martin Mhando na ni rais wa jopo la majaji.